Wakati wewe unavuta shuka, kwetu sisi usiku ni kama mchana. Na leo hii tuko katika machinjio hii ya Vingunguti tukiangazia taa ambazo zimewekwa eneo hili, ni kwa namna gani zinawasaidia wafanyabiashara ambao wanaendesha shughuli zao pembezoni mwa machinjio haya.
Asante. Kwanza nishukuru Clouds kwa kuweza kuja kutembelea. Kilichonisukuma kwenye kata hii ya Vingunguti kwamba kabla hizi taa zamani watu walikuwa wanakabwa, wafanyabiashara walikuwa wakija usiku wanapolwa pesa zao. Kwa ilibidi ni mimi mwenyewe kwa kutumia na marafiki zangu wakanisapoti, nikaweza kuzifufua hizi taa na tukawa tunazilipia kila mwezi 500,000.
Nataka kujua taa hizi zinasaidieje kwenye shughuli za usiku, maana naona hapa kuna wajasiriamali hapa nje, lakini pia kuna shughuli za haya machinjio.
Ya faida kubwa ambayo iliyopatikana baada ya kuweka hizi taa, hivi sasa wafanyabiashara wanafanya kazi masaa 24. Kama unavyoona hapa, ukija saa 8 ya usiku, saa 9 usiku, saa 10, continuous day watu wanafanya biashara. Kwa hiyo imesaidia sana, kwanza ni usalama, na la pili biashara zinafanya kazi masaa 24.
Sasa tunazungumza na wafanyabiashara ambao wananufaika na uwepo wa taa hizi ambazo zimewawezesha wao kufanya biashara nyakati zote. Na pengine nataka kujua jina lako kwanza, na pengine uwepo wa taa hizi nyinyi unawasaidieje kama mamalishe wa eneo hili?
Mimi naitwa Nyabaturi.
Nani?
Nyabaturi.
Nyabaturi nani?
Nyabaturi Katara.
Naam, uwepo wa taa hizi pengine ninyi unawasaidieje kama wafanyabiashara wadogo eneo hili?
Ndio inatusaidia kwa kutumilikia mwanga sana.
Kwa saizi biashara zenu mnaziendesha muda gani ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Kwa sisi tulikuwa tunaingia usiku, kwa usiku wa usiku tulikuwa tunateseka kwa ajili ya mwanga. Lakini kwa saa hizi tumefurahi sana kwa vile tuna mwanga unatumilikia.
Kwa wewe binafsi hapa biashara yako unakwenda mpaka muda gani?
Nafunga saa 11 asubuhi ndio tunatoka, alfajiri wanaingia wengine wa asubuhi.
Sasa niko kwenye ofisi ya Bwana Emmanuel Gaza ambaye yeye anajihusisha na shughuli ya uuzaji wa hii mishikaki. Si vibaya kwanza tukaonja kidogo. Bwana. Bwana, ni mishikaki ya nini hii?
Hizi ni steki za ng'ombe.
Steak za ng'ombe. Na unauza bei gani?
1000 moja.
1000 moja.
Ndio.
Okay. Watu onje kidogo. Tunakula hivi hivi?
Tunakatakata. Tunakatakata kula.
Hata hivi sawa bwana. Mko vizuri sana.
Chumvi ipo pale.
Sawa. Okay, Bwana Emmanuel, tunataka kujua uwepo wa taa hizi unawezesha vipi nyinyi kufanya shughuli nyakati zote?
Zimetusaidia kwanza zimetusaidia kutokana na masaa hapa 24 watu wanafanya kazi. Sawa. Kwa hiyo tumeshukuru kuwekewa taa hizi hapa. Maana biashara zetu zinakwenda ndo kama hivyo hapa mantilie na sisi wenyewe pia.
Wewe kwa saizi wewe unafanya shughuli muda gani?
Mimi nafanya shughuli kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Ndo anakuja mwingine shift ya usiku anakuja anakesha mpaka asubuhi.
Hapa mnakesha hapa.
Hapa tunakesha.
Asante sana. Okay, tumemsikia naibu meya wa manispaa Ilala, tumewasikia wafanyabiashara ambao wanaendesha shughuli zao pembezoni mwa machinjio haya, jinsi taa hizi ambavyo zimeweza kuwasaidia kuendesha shughuli zao kwa masaa 24. Kwao usiku sasa ni kama mchana. Na hii ni Clouds TV habari, mimi naitwa Ntibashima Edward.